Amen. Unajua mlinzi wa hili taifa ni wewe mtu wa kiroho. Serikali inafanya mambo yake kama kuchukua tahadhari kwa sehemu yao, lakini sisi kama watu wa rohoni tuna uwezo wa kwenda mbele za Mungu na kumwomba Mungu mwenye uwezo wa kuzuia vitu na akaweka mpaka katika nchi yetu tusipatikane na mabaya. Tunaona hapo jirani Kongo tu kulitokea ugonjwa mbaya sana, watu wakawa wanakufa mfululizo, lakini kwa maombi Mungu alisaidia taifa letu, hakupatikana hata mtu mmoja aliyepatikana na ugonjwa huo. Kwa lugha hii, Mungu anaheshimu sauti ya kinywa cha nabii wake, na kama leo nabii amesimama anasema anazuia korona katika taifa letu, haitakanyaga hapa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema haitakanyaga kwenye nchi yetu kwa jina la Yesu. Kama nabii leo amesimama akasema tunazuia nzige. Sijui kama unajua nzige jamani. Kwa wale tuliozaliwa kijijini huko tumeona nzige wakivamia wanasafisha. Yaani ni unakuta majani yamefekwa usiku mmoja tu, unakuta kumekuwa kweupe pe, ni mashamba yanatakata. Umepanda mahindi utakuta kamti kamesalia kidogo hivi, kumetakata pe. Sasa tusiombe hivyo vitu vikaingia katika taifa letu. Tuungane na askofu wetu. Hebu omba kwa mzigo. Hii nchi ni nchi yako, hili taifa ni taifa lako. Wewe uko mjini, lakini wazazi wako wako hapa. Wewe uko mjini, lakini baba yako analima shamba kijijini, ndugu zako wako kwenye nchi. Hebu omba kwa mzigo. Chakula kikikosekana kwenye mashamba, hata wewe ulioko mjini, licha ya kuwa na pesa, utalala njaa. Maana hapa tunalishwa na mashamba yetu. Inua mkono wako mmoja juu, twende tukakasirike kabisa. Sema tunasimamisha, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, leo hii tunasimama kama mlima wa moto, tunasimamisha roho ya magonjwa, magonjwa mabaya katika taifa, kama korona, uko uliko leo, tunakuzuia, tunaweka mpaka katika nchi yetu, magonjwa ya milipuko hayataingia katika taifa letu.
Leo hii tunasimama kama mlima wa moto, tunasimamisha roho ya magonjwa, magonjwa mabaya katika taifa letu. Ewe korona, uko uliko, leo tunakuzuia, tunaweka mpaka katika nchi yetu. Magonjwa ya milipuko hayataingia katika taifa letu. Sema sisi kama mlima wa moto na watumishi wa Bwana tunasimamisha ugonjwa wa korona katika taifa letu, kwenye mipaka yetu, kwa jina la Yesu. Ewe korona, simama huko huko, simama huko huko, tunakuzuia katika jina la Yesu. Magonjwa ya milipuko katika taifa letu, simamisha, simamisha ugonjwa huo, ugonjwa mbaya, simamisha, kataa hiyo korona kwenye taifa letu. Kataa Ebola, kataa Ebola, kataa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Simamisha hayo magonjwa, simamisha kwa jina la Yesu. Sikuoni ukisimamisha, omba kwa mzigo. Kataa Ebola, kataa korona, kataa magonjwa ya milipuko, kataa kwa jina la Yesu kila aina ya magonjwa kwa jina la Yesu, kwenye taifa letu, kwenye mipaka yetu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Simamisha wapendwa, simamisha wamama, simamisha wazee, simamisha katika jina la Yesu. Simamisha, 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 simamisha kwa jina la Yesu hayo magonjwa kwenye taifa letu, kataa kabisa, weka mpaka, weka mpaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Simamisha hiyo korona, isimame huko iliko, haitakanyaga kwenye taifa letu, haitaingia kwenye taifa letu kwa jina la Yesu.
Simamisha, toka, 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 tunaachia, achia, achia kwa damu ya Yesu.
Simamisha, simamisha hayo magonjwa, kataa, we simamisha katika jina la Yesu.
Weka stopu. Korona toka, korona toka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunasimamisha.
Simamisha, simamisha kabisa, weka stop, weka stop kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Patoka, toka pepo kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka, hauna mamlaka kwa damu ya Yesu, hauna mamlaka.
Hayo magonjwa yasiingie kwenye nchi yetu, kwenye mikoa yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la
Yesu.